Fuata sala rasmi ya kuwaweka wakfu hawa ndugu zetu. Simameni.
Uwe nasi e Bwana, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika. Kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Kwako wewe ambaye kwa ajili ya kulinda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu, kwa kulinda taifa lako wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kale kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na watendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho wa Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili wawe makasisi wa kutosha kutoa sadaka za imani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu, aliye mtume na kuhani wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu awe sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake uliowateua katika uliowatakasa katika ukweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunaomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji sana katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadri, utie upya mioyoni mwao roho wa utakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili.
Wawe wasaidizi wetu wema wa daraja yetu, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao, kwa neema ya Roho wako Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawanyi waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuzaliwa mara ya pili na kulishwa altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, ee Bwana, kwa kuishi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Na sasa kwa furaha kubwa kabisa tunawatangazia rasmi kwamba tunao mapadri wapya 17 ndani ya Kanisa Katoliki. Tutawaalika sasa mapadri wapya wasimame na maparoko wao wajongee kwa ajili ya kuwavisha stola na kasula mavazi.